Ndugu mkurugenzi mtendaji wa PASS Trust, waheshimiwa viongozi wa serikali na taasisi mbalimbali mliopo hapa, wafanyakazi wa PASS Trust, wadau wa kilimo, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wadau wa kilimo, kwanza kabisa natoa pongezi za dhati kwa uongozi mzima wa PASS Trust kanda ya kati na mashariki pamoja na makao makuu ambao umeandaa hafla hii kubwa ya kujadili kampeni ya kijinaisha maisha katika shughuli za uzalishaji hapa nchini kwa lengo la kuchochea uwekezaji katika kilimo kinachozingatia ukuaji wa kijani shirikishi, yani inclusive green growth, kwa manufaa ya taifa letu. Sote tunatambua kilimo ni sekta muhimu sana kwa uchumi wa taifa letu kwa kuwa ndiyo sekta inayoongoza katika kutoa ajira kwa Watanzania walio wengi zaidi. Hivyo tukio hili ni jukwaa muhimu sana kwetu kama wadau wa kilimo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu hasa katika ukanda huu wa kati na mashariki. Ardhi ya ukanda huu imebarikiwa rutuba na rafiki kwa mazao mengi sana ya biashara. Pia tuna maeneo ya kutosha kwa ajili ya uzalishaji mali. Uwepo wa taasisi hii ya PASS Trust katika maeneo haya ambayo ni ndoto ya wajasiriamali ni kutaka shughuli zao za kilimo ziweze kuwaingizia kipato. Basi PASS ndiyo chaguo sahihi. Inarahisisha upatikanaji wa mikopo katika taasisi za fedha kwa kudhamini wajasiriamali ili waweze kupata mikopo hiyo. Kwa kutambua umuhimu wa sekta hii katika kuboresha maisha ya Watanzania, naomba kuipongeza sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa juhudi kubwa ambazo imeendelea kuchukua katika kufanya mageuzi yanayoweza kuongeza tija katika uzalishaji kwa kuboresha miundombinu ya kilimo pamoja na teknolojia katika sekta ya kilimo ili kuchochea maendeleo ya kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa jumla. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka kuona neno wakulima wadogo linaondoka katika nchi yetu. Badala yake tuwe na wafanyabiashara wa kilimo wadogo, kwani kilimo ni biashara. Ndio maana mnaona maboresho ya huduma za ugani, maboresho ya sera za kilimo, uanzishwaji wa miradi ya vijana nchi nzima, ruzuku za serikali katika pembejeo za kilimo zikiwemo mbolea na mikakati mbalimbali tunayoichukua. Yote haya ni kwa ajili ya kuwakomboa wakulima wa nchi yetu. Kwa kuthamini mchango wa wadau mbalimbali wa sekta ya kilimo, nawapongeza sana PASS Trust kwa juhudi mbalimbali za ubunifu ambao mmeendelea kuchukua katika kukabiliana na changamoto za wakulima wetu katika mnyororo mzima wa thamani. Hongereni sana. Serikali ya mkoa wetu wa Singida inatambua na inathamini sana mchango wenu, kwani kwa kupitia dhamana zenu mnazotoa kwa wajasiriamali wa kilimo mmekuwa daraja muhimu sana katika kuwaunganisha wakulima, hasa wale ambao dhamana zao hazitoshi kuweza kunufaika na fursa ya mikopo inayotolewa na benki mbalimbali zilizopo katika ukanda huu. Aidha, nawapongezeni tena kwa kuja na ubunifu huu wa kuhamasisha mageuzi ya kilimo chetu kiendane na sera ya uhifadhi wa mazingira kupitia mradi huu wa ukuaji wa kijani shirikishi hapa Singida, yaani Inclusive Green Growth. Kwa hakika malengo yenu ni mazuri sana na ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwani siku zote amekuwa akisisitiza tujali mazingira yetu kwa vizazi vijavyo. Kilimo ni uhai wetu na kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa taifa letu. Hivyo ni lazima tukilinde kupitia ubunifu mbalimbali, hasa kuchukua hatua zinazokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. PASS wameonyesha njia. Tuungeni mkono kupitia shughuli zetu ili kesho ya kilimo chetu, kesho ya maisha yetu iendelee kuwa bora zaidi. Bila kufanya hivyo, athari za mabadiliko ya tabia nchi zitaathiri maendeleo ya kilimo. Naomba kuzipongeza sana taasisi za fedha kanda hii ya kati na mashariki kwa mchango zinaotoa katika sekta hii ya kilimo kwa kuunga mkono maagizo ya Mheshimiwa Rais kupunguza riba katika mikopo ya kilimo hadi 9%. Benki zote zilizounga mkono agizo hili nazipongeza sana. Natoa wito kwa mabenki mengine kufuata uelekeo huu ili tuondoe maumivu kwa wakulima wa Tanzania.
Aidha, nitumie fursa hii kuwaomba wadau wa kilimo kuendelea kufanya shughuli za uzalishaji kwa kuzingatia kanuni za ukuaji wa kijani shirikishi kama ambavyo Pass Trust wanatusihi ili tuweze kutunza mazingira yetu huku tukizalisha kwa tija. Sasa natamka rasmi kuwa uzinduzi wa kampeni ya ukuaji wa kijani shirikishi umezinduliwa rasmi mkoani Singida.
Tupige makofi mengi sana.
Baada ya kusema hayo, mimi leo na jambo moja nidhani muhimu ni tujadiliane na nyie kidogo. Najua hapa ndani kuna wakulima. Mimi leo nataka niwashawishi wakulima wa Tanzania na wakulima wa Singida. Tumepata bahati baada ya Mheshimiwa Rais kufungua mipaka ya Tanzania katika uwekezaji. Tumepata bahati, Dodoma kumejengwa kiwanda cha mbolea. Kiwanda hiki cha mbolea, mbolea yake inaitwa Fomi. Moja ya sifa kubwa ya mbolea hii, inalinda uhai wa udongo. Ningetamani sana mwaka huu watu wa Singida tuhakikishe tunatumia mbolea hii wakati wa kukuzia, kupandia, na wao wanasema na kunenepesha. Ninayo hakika tukitumia mbolea hii ambayo tumeifanyia testing maeneo mengi sana, tutapata mazao mengi na tija itakuwa kubwa kwa maendeleo ya watu wa Singida. Kwa hiyo niwaombe ndugu wakulima, Singida na Dodoma ni karibu. Nimeambiwa wanakuja kuleta tawi lao hapa, watakuwa wanauza mbolea hiyo. Niwaombe na niwashawishi tutumie mbolea hiyo kwa mazao yote, maana wamefanya testing na matokeo yake ni mazuri sana.